Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama usalimini. Sijui kwa upande wenu.
Uko mzima lakini.
Mimi niko good.
Wana Simba mko poa?
Si tuko poa, ila tuna jambo kubwa sana siku ya leo. Baada ya jana kuona mwanaharakati mwenzetu akichutama na kuondoa nguo zake na kuziweka pembeni akiwa mtupu. Mwanaharakati mwenzetu tulikuwa naye toka mwanzo wa safari, sawa, mpaka saizi tunaelekea mwisho wa safari, lakini jana hatimaye hatujui kimemkuta nini, amechutama, ametoa nguo zake zote ameziweka pembeni akibaki mtupu. Na tukiangalia alichokizungumza, basi angejitaja yeye kama yeye. Kilichotusononesha na kutusikitisha, ametaja wanachama. Kwa sisi tulioenda shule, ukisema wanachama manake ni wingi. Taja mwanachama, jizungumzie wewe kama wewe. Kwa hiyo maana yake ametuzungumzia wote kwamba tumesalenda, tumeweka silaha chini, tuna support uongozi uliokuwepo. Mimi niseme kwamba tuna crash hiyo habari. Haipo. Tuna crash. Ametukosea na anabidi atoke tena hadharani, aite vyombo vyake vya habari, aombe tena lazi. Kama amemuomba Mangungu, basi arudi tena aite vile vyombo atuombe. Kama pesa ya pesa amepata kwa Mangungu, ampe tena pesa, aviite ili atuombe sisi wanaharakati. Sisi ni wanachama wa klabu ya Simba, tunaitakia mema klabu ya Simba. Sisi sio wanachama wa viongozi wa Simba. Watu watambue kwanza. Sisi ni wanachama ambaye tumebeba dhamana kwa wanachama na mashabiki kwa ujumla wa klabu ya Simba, kujaji maendeleo kwenye klabu yetu, kujaji athari za klabu yetu tukiona inaenda sehemu sio sahihi. Wazee wetu walioanzisha Simba, kama wangekuwa na mwenendo huu, Simba leo isingekuwepo. Kuna vilabu vingapi vimeshuka kwenye ligi na vilikuwa vikubwa kwenye nchi hii? Havipo. Kwa sababu gani? Vilikuwa vina msimamo, vilikuwa vina viongozi ambao wanaweza kuvisimamia vikafika huku tulikofika sisi. Kwa hiyo lazima tuwapongeze viongozi waliopita walioanzisha hii timu mpaka leo timu tunaikuta sisi. Leo tukiwa na viongozi kama hawa, tukiwa na wanachama kama hawa, leo ndio, kesho sio, hatuwezi kufika Simba. Huu ni mfumo ambaye umetengenezwa. Kuna watu wanatumia nguvu zao za pesa kuwarubuni watu na kubadilika kuzungumza vitu sio. Siamini mtu ambaye hajakunywa hata pombe, sawa, akasimama kwenye kipaza akasema sisi wanachama kwa yale yote tulikuwa tunafanya shindikizo tu kwa sababu ya maumivu ya kufungwa mara tano na Young African, lakini kwa sasa tunaweka silaha chini, tunausapoti uongozi wetu. Kwa kipi? Kwa nini ulisimama kwenye kipaza ukiukosoa huo uongozi na huku ukaenda kuwakosoa baadhi ya wanasimba wenzako kuwaita kwamba wao wachumia tumbo? Leo wewe unachumia nini? Unachumia mikono? Eti manake amewakosea mpaka wale waliowaita wachumia tumbo. Leo yeye anachumia mikono. Huyu ni mnafiki na ndo hafai, bora hata wale walisimama mapema tu upande wa kina Mangungu, sawa, kuliko yeye. Tumeenda baadaye anarudi sasa kule kule, kiza naona kaikosa safari ya kwenda Iringa. Inaonekana labda wewe wenzake akaona wana enjoy sana kule kule Iringa, na ndio maana kaitisha ile place. Kwa nini aitishe jana? Kwa nini asiitishe siku tatu kabla au siku nne kabla? Baada ya safari tu watu kwenda Iringa anaitisha place. Kuna nini hapa? Maana alitamani ile safari kwenda Iringa, kaikosa. Sasa maumivu ya kuikosa safari, kaona mimi nirudi nyuma ili mradi niingie hata kwenye hiyo hafla kwenda kufanyaje kwenye uzinduzi wa jezi. Sasa tumwambie jana alichokifanya, ameomba yeye, sio wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba. Sisi wanaharakati, aluta continue, mapambano bado yako pale pale. Sisi hatuna imani na uongozi huu, tumekaa kimya kwa sababu sisi tunajielewa. Tumeangalia protocol zote, njia zote za kupita. Tukisema labda tuorozeshe hao wanachama, kweli tushaorozesha, tukipeleka huko hatupiti. Utapeleka BMT, utapeleka TFF, wao wana mkono mkubwa wa pesa, wataenda kule watagonga muhuri, wao wataendelea kupiga mark time. Tulichokiona miezi imebaki minne, tusubiri miezi ishe, tutaenda kumalizana kwenye box. Hicho ndio tulichokuwa tumeamua, tumetulia. Sio sema boya, tuna akili timamu. Sasa yeye kwa tamaa zake, sawa, kakubali kuitisha press, hata sisi hajatujulisha. Kimya kimya anaitisha press. Hii maana yake nini? Kwa hiyo huyu wana Simba mumjue kabisa, huyu sio Simba.
Nani huyo?
Huyu ni adui namba moja ndani ya Simba.
Nani huyo?
Hata kina Mchome inawezekana akawa na afadhali, kwa sababu anajionyesha wao kwamba muda wote kwa upande huu, tofauti na huyu. Huyu huku yupo na huku yupo. Muogope sana sigara kali. Si unajua sigara kali haina sehemu yenye kipila ile, kila sehemu ukitia moto inawaka. Sasa huyu ni sigara kali.
Nani huyo? Nani huyo?
Dr. Mohamed, siwezi kumficha. Dr. Mohamed ni sigara kali kwenye Simba. Huku yupo, huku yupo. Huyu hafai. Siku zote unaambiwa mbaya ndugu sio mtu kutoka mbali. Mbaya ndugu yako, muogope sana. Ndio huyu hapa. Kwa hiyo wana Simba kutoka jana, toka malize press yake, kashambuliwa mno. Sababu nimeenda nimesoma comment Instagram, Facebook, sawa, nimeenda YouTube kote kashambuliwa. Leo wewe ulikuwa unasimama unasema uongozi haufai. Leo unaomba radhi, umebadilika. Uongozi umetoka.
Au nini kimekusababisha? Halo, maneno mengine yaliyozungumzwa humo mimi siwezi kuzungumza kwenye kipaza, ila majibu ameyapata. Lakini Soshe ana grupu lake yeye mwenyewe. Ile grupu ndo kashambuliwa kuliko magrupu yote ya Simba. Ile grupu kashambuliwa mno. Hatupo kwenye grupu lako kwa ajili ya uchawa, tupo kwa ajili ya Simba. Maanake wote wamechukiwa na yale. Wasione wana Simba wamekaa kimya kwamba wanalizika na uongozi. Hawaliziki nao. Hawajatunufaisha uongozi ndani ya miaka 4 hapa ndani. Kimataifa sisi kule sio story. Kule ni mwendelezo wetu. Lakini kwa hapa ndani toka ameingia madarakani hakuna cha maana alichokifanya. Kashindwa kuunganisha wanachama, kashindwa kufungua kadi za wanachama.
Nani huyo?
Si Murtaza Mangungu. Sasa wewe unaenda kumtetea kwa kipi?
Mbona mnamshambulia Mangungu peke yake?
Kashindwa kusimamia mchakato wa mabadiliko kukamilika kwa wakati, na ndio kilikuwa kipaumbele chake cha kwanza. Sawa? Kashindwa kuendeleza yale mazuri aliyoacha wenzake, baki tubaki miaka 4 wanachukua ubingwa. Kashindwa hata kuchukua kombe mara moja la ligi. Sawa? Kambulia ngao tu misimu 4. Sasa huyo kiongozi eti alafu wanachama wanajaji haki ya msingi, kwa nini hivi? Wahuni tu hao. Alafu wao wanaoita wahuni, leo wewe unaenda kusimama, unaenda kumtetea. Kumbe ndio maana alimtumia message kwenye ile press ya kwanza. Alikuwa na haki ya kumtumia message. Mwaka jana si aliomba radhi, na mwaka huu karudi tena kuomba radhi. Mangungu, mimi kama mimi Mnandi Junior. Sawa? Sawa, na kina Sande Lumato. Kwa mani hapo Kawe. Huyo mwamba mmoja hatari sana huyo. Huyo ndo kachukia sana pengine kuliko hata mimi jana. Mpaka alikuwa anamleft kwenye magrupu kwa Dr. Mo. Huyo Sande Lumato, huyo ni hatari. Yaani amemleft magrupu kama mawili. Alimshambulia sana. Tuko pamoja. Leo unafanya vitu sio manake nini? Si ungesema mapema, akamleft kwenye magrupu mawili. Lakini sio dawa kumleft kwenye magrupu. Sio bado tupo kwenye mkakati. Wana Simba, endeleeni kunywa mtoli. Msione tumekaa kimya kipindi hichi. Tunapisha hivi vinavyoendelea sasa hizi, mambo ya kisiasa, Simba Day, sawa eh? Funguzi wa ligi, lakini tunajua wapi anapoenda kudondokea. Ndege itaenda lakini na mwisho wake. Sio inaenda tu, lazima itafika kwenye uwanja itatua. Kwa hiyo muda ukifika tu ndege itatua. Kwa hiyo wewe Mangungu umemconvince huyo jamaa kwenda kumjaza upepo akaseme kwamba wanachama, sawa, wanachama tumeamua kufanyaje? Tunaomba radhi, sio wanachama. Leo mimi na crash hiyo kauli. Ni Dr. Mo mchumia tumbo na mchumia mikono kama wale ambao wamekaa pembeni muda mrefu, kaenda kujiunga nao huko. Yeye kama yeye ndo kachutama kaomba radhi. Sisi bado tuko pale pale. Tutasimama imara na tutaendelea kuwa imara. Tukiwa sisi kama kina Dr. Mo na wao wasimamia kucha wengine, Simba yetu isingekuwepo kama nilivyosema awali. Kwa hiyo sisi tutabaki kwenye mstari ule ule na msimamo ule ule. Hatuna imani na uongozi huu, pamoja ndo tunaenda nao kwenye msimu huu, lakini naamini hakuna marefu akakosa kuwa na nchi. Mwezi wa kwanza ukifika, kila kitu kitakaa sawa.
Bwana, nimalize na hili kwa Mnandi, kwa upande wako. Umeiona ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu?
Ratiba nimeiona. Ratiba nimeiona, kila mtu mechi zake 5 za mwanzo nimeziona. Muona bwana. Lakini mimi niseme tu, mimi ligi kuu kwangu kama mazoezi kuelekea kwenye mashindano makubwa barani Afrika, Champions League. Mimi mpaka sasa nishapata ganzi kwenye mwili wangu. Ushawahi kungatwa na nyuki? Ushawahi kukutana na tukio la nyuki? Yaani kuna kungatwa na nyuki wawili watatu. Yaani nyuki wanakuvamia kutoka kwenye mzinga. Yaani mpaka uonekane. Ushawahi kukutana na hilo tukio? Hujawahi? Nimeshakutana nalo. Yaani nyuki akishakungata kuanzia 20, yaani mwili unakufa ganzi, wakikungata wengine usikii maumivu. Kwa sisi tulipo sasa hivi wana Simba, hatuna maumivu kwenye swala la kufungwa na mtani kwenye dabi. Hatuna maumivu tena ya kukosa ubingwa hapa, kwa sababu hao tunawapigia kelele wameshatuambia sisi wahuni. Hata waandishi mkija kutuhoji mtuulize kadi namba zetu. Hasa tumuulize wakati yeye anaomba kula, aliwauliza nyinyi, sisi alituuliza kadi namba mpaka akapata uongozi? Au tulikuwa na gate pass? Eti tulikuwa na gate pass? Kwa hiyo maana yake ni maneno ya kishujaa baada ya kupata uongozi. Kwa hiyo sisi binafsi aendelee kutukana, aendelee kutudharau, lakini sisi tutabaki kwenye msimamo wetu ule ule. Tutaisapoti timu yetu kimataifa, lakini hapa nyumbani atajua na yeye na familia yake. Sasa tushajua kila kitu unachokifanya, yeye akifika pale anatoa siri. Kwani hata ile dabi siri katoa nani? Ile tarehe 8 katoa nani siri? Ile dabi sisi tulikuwa tunagonga wiki wale. Sawa, nanyoosha kidole cha shahada hiki. Nyuma mwiko alikuwa anakufa goli 7. Goli 7 neti zilikuwa zinaingia kambani. Simba ilikuwa sio lazima kufanya mazoezi. Wana mechi ngapi washawahi kufanya mazoezi pale kwenye dabi? Si wanatoka huko kambini kwao wanakuja tu kwenye mechi. Lakini weje ile mpango mkakati ulitengenezwa. Sawa, kwa sababu kanuni inaruhusu. Tukienda tukizuiwa, tutatafuta sababu ili tusicheze hii mechi ili hao waendelee kuwa mabingwa. Simba angeshinda ule mchezo, Simba bingwa sasa hizi tunavyozungumza. Sawa? Lakini katengeneza mazingira kwamba mchezo ule usichezwe kwa sababu ya kuzuiliwa getini. Haya, tujiulize, tarehe 24 alifanya mazoezi Simba baada ya kubadilishwa kutoka 15 kwenda 25. Tarehe 24 si ndio siku moja kufanya mazoezi mgeni?
Simba alienda kufanya mazoezi? Ili ujue kama Mangungu alihusika kwenye ile mechi kutumiza. Walifanya mazoezi tarehe 24, si hakufanya?